Leo ndio tumefika mwisho ya safari ya Mungu ndani ya mwanamke. Kwa hiyo usipokaa mkao wa kumpokea yeye, ujue hapo utapitwa. Ni nini unahitaji katika moyo wako? Lazima moyo useme na Mungu. Kuna vitu Mungu ameahidi kuvifanya vikubwa ndani ya wana Mispa. Hebu Jumanne tuje lisali 1:30 tuombe Mungu ili aepushe huo mzimu ambao umemwagwa kwenye nchi. Yaani hicho kitu ungekiona, ungefanikiwa kuona, yaani kila mtu na ukoo wake na kabila yake umefunguliwa vile vya kwenu. Kama ni Mwarusha umefunguliwa vile vya kwenu, ni Mchaga umefunguliwa vya kwenu, ni Msukuma umefunguliwa vya kwenu, ni Mwarusha vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako juu, sema mimi ni askari wa Bwana.
Mimi ni askari wa Bwana.
Hakuna kitakachonitisha.
Hakuna kitakachonitisha
ndani ya maisha yangu.
Ndani ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu. Roho ya pepo inayoshambulia biashara haitapata nafasi. Roho za mauti, roho za uvimbe, roho za kunisaulisha hazitapata nafasi. E Mungu wa Israeli, achilia nguvu zako, achilia neema yako ije kwangu sasa, katika jina la Yesu. Sema sasa, mahitaji yangu yote nikayapokea sasa. Nyanyua mikono yako, nenda mbele za Mungu kwa sauti, ili Bwana aachilie mahitaji wakati wahudumu wanatembea.
Asante Bwana wa majeshi.
Mtu wa Mungu, omba.
Yesu ninakushukuru.
Edna,
Yesu ninakushukuru.
Simama hapa, omba wewe.